Ndio mimi Mwasandube. Kampuni endelea vizuri, endelea vizuri. Ndio. Kijana, nimekuona, nimekuona kijana, nimekuona kijana. Niko.
Shikamoo bro.
Kwanza usiniite bro, sawa? Kwa nini umeshindwa uaminifu? Nataka 800,000 yangu hapa.
Samahani, naomba
Simsikilizi mtu. Unajua ni miaka mingapi imepita?
sawa, ni miaka 3 sawa, najua.
Sasa, yani bila 800,000 hapa.
Yaani kule nyumbani bibi alikuwa anaumwa, babu alikuwa anaumwa, mimi ndio nilikuwa nategemewa bro.
Ni vijana.
Yaani
Mimi hilo sikusikilizi kabisa, kabisa.
naomba nisamehe kaka.
Yaani unaanza kunikera eh? Unanichafua.
Bro, samahani, naomba unisikilize. Nisikilize japo kidogo, kidogo tu bro, kidogo tu.
Sikiliza, usinipigie magoti mimi. Sio Mungu wako, sawa? Nataka 800,000 yangu.
Bro, yani hata ukisema nitachukua wapi saa hizi kaka, nitachukua wapi saa hizi kaka?
Wewe, wewe, wewe. Niko.
Naomba unisamehe au unipe hata muda kidogo nijaribu kutafuta tafuta.
Sikiliza.
Naomba nisamehe kaka.
Hivi vijana wana matatizo, wana shida gani?
Nionee huruma bro.
Mna shida gani ninyi? Usije ukanifia bure. Na kwa sababu kuna kusamehe, basi nimekusamehe kijana. Sawa, uwe na amani.
Asante sana bro.
Uwe na amani.
Asante sana kaka, nashukuru.
Haya.
Asante. Mungu akubariki sana kaka.
Kazi njema.
Da.
Sawa, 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 sawa.
I say, da.
Haya, haya. Sawa, sawa, sawa.
I say.
Sawa.
Si Mungu watu wengine wabariki. Unataka?
Samahani, niko naomba maji. Naomba maji kaka.
Taratibu.
Naomba maji.
Nimekuja kufuata hela yangu, sihitaji kuletea maji. Nimekuja kufuata hela yangu hapa.
Niko naumwa ni
Unauma wapi bwana? Wewe kama ungekuwa unajua unauma ungechukua hela.
hata kula tangia asubuhi sijala. Niko uwe na huruma mimi.
Mambo ya huruma kwenye hela.
Niko
Hela na huruma wapi kwa na wapi? Ukiona nimegeuka huko, 10,000 yangu niione.
naomba nisikie.
Yaani nikigeuka huko nataka nione 10,000.
Nipe muda niko nikipona nitakupa hela yako.
Tena na hesabu. Tusitibuane.
Tatu. Pole sana.
Asante.
Pole sana. Ai, ai.
Asante kaka.
Niko.
Bro, shikamoo bro. Kuna kiti hapa bro, unaweza kukaa hapa.
Sina shida na kiti. Ehe, nini haswa kinaendelea?
Anadai 10,000 ndo anamwambia
Pole.
Ehe.
niko hali yenyewe kama unavyoiona, nikipata hiyo 10,000 yako nitakupa.
Ai, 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 ai.
Ndo
Hivi.
Dada, mbona unakuwa muongo namna hii dada eh?
Hebu sikiliza. Niko. Niko, niko.
Basi nimekwambia hiyo 10,000 ni bora ungenunua hata dawa eh?
Niko. Niko, niko, niko.
Unajua ukiwa unaumwa bila dawa sio vizuri, ungenunua dawa.
Niko, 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 niko. Unamdai shilingi 10,000, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Unamdai.
Yaani namdai ila alivyoniona naumwa nikasema hiyo 10,000 angenunua hata dawa.
Sikiliza. Kwa yale majibizano niliyoyasikia sauti zile, haikuwa hali ya kumfariji. Nilikusamehe deni la shilingi 800,000. 800,000? Mbona hamna utu kabisa? Wewe kijana wewe, umefunzwa kweli wewe? Una roho ya huruma ndani yako.
samani kaka, unamdai shilingi ngapi?
Yaani mijitu mingine inatembea barabarani utafikiri ni jitu, kumbe hamna.
Unamdai shilingi ngapi kaka? Samani.
Yaani mdai shilingi 800,000 na nilimsamehe kabisa. Unajua hata katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo ule mlango wa 6 ukisoma, ukianza mstari wa 14 mpaka 15, neno la Mungu linasema hivi: mkiwasamehe watu makosa yao au deni zao, naye Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu au deni zenu, bali msipowasamehe makosa yao, Baba wa mbinguni hatawasamehe. Kwa maana hiyo lazima ukaozee Segerea wewe. Haufai kukaa uraiani. Haufai kabisa.
Bro.
Sikiliza, si mimi sio bro wako. Tena usiniite bro.
Bro.
Usiniite bro.
Tumalizane tu bro. Bro.
Sawa? Afande.
Bro. Bro.
Wewe niko
Sikiliza, usinishike, usinishike, usinishike. Uje mtaa huu wa Kalobe mwisho, uje na defender mara moja.
wewe, niko wewe. Kelele zote zile kumbe unadaiwa 800,000 na ulisamehewa niko.
Ndio, ndio.
Unashindwa kunisamehe kweli dadako 10,000?
Sawa, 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 sawa. Fanya hima. Kamata huyo, kamata huyo.